Sawa eh? Maana ndivyo neno linavyosema katika Ayubu 22:28 kwamba utakusudia jambo nalo litathibitika kwako. Lakini jambo la nne ambalo nataka tufanye, nataka tufute senta zote za magonjwa kwa level ya kitabu. Sawa eh? Tuzifute kabisa. Na siku ya kwanza nilikwambia hivi, senta ya kwanza ya magonjwa ni Ezekiel 28:16, 19. Kwa sababu pale ndio dhambi ilianzia na uasi na uovu na magonjwa nayo yakaanzia hapo. Umenipata mpaka hapo? Lakini senta nyingine kubwa ya magonjwa ni pale katika Wafalme wa Pili 13:14 mpaka 22, pale kwa Elisha ambaye alifanya miujiza mara mbili kuliko Elia Mtishbi, lakini akafa kwa ugonjwa wake. Sasa pale dunia ilipoweka senta ya ugonjwa. Lakini sehemu nyingine ni Asa ambaye tunasoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili 15 jinsi ambavyo alileta mapinduzi makubwa ya neno la Mungu katika kizazi kile cha pili. Lakini katika Mambo ya Nyakati wa Pili 16:12 aliposhikwa na migonjwa na ugonjwa wa miguu alienda kwa nani? Kwa waganga. Hapo ilikuwa sio issue kabisa. Lakini senta nyingine kubwa niliyokuambia ni ule mwiba wa nani? Wa Paulo. Sasa ule mwiba wa Paulo ni mwiba wa Musa, mwiba wa Elia Mtishbi, mwiba wa Yesu, ni mwiba wa Petro, mwiba wa Tito, wa Timoteo na hata akina Ibrahimu. Sasa lazima tufute hizo senta zote za nini? Za magonjwa. Kwa hiyo ukiona magonjwa yanang'ang'ana na wanakuambia kwamba hayana dawa, ujue ni kwa sababu wameyatengeneza kwa kutumia nguvu za Mungu zilizoibiwa kwa wale waliotumwa. Sasa hiyo leo tunaifuta moja kwa moja kwa damu ya Mungu. Sasa kabla sijakueleza lile shamba lina nini, naomba Mungu akutie nguvu, usimame tufute kwanza haya niliyokuambia. Sawa eh? Yalikuwa bado ndani yangu, unisamehe kwa ajili ya mkusanyiko wa sumu zilizokuwa bado ndani yangu. Naomba unisamehe, unirehemu, unitakase kwa ajili ya kila aina ya kushikilia wengine iliyokuwa bado ndani yangu. Naomba unisamehe kwa ajili ya adhabu ambayo nilikuwa naipata kwa niaba ya wengine. Unisamehe kwa ajili ya maswali niliyokuwa Wewe mwenyewe umepokea? Haya, tunaanza na Ufunuo 21 mstari wa 10. Ufunuo 21 mstari wa 10 anasema, akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu. Nilisema mji mtakatifu ni nini? Uzalishaji wa msingi wa neno. Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12. Sasa hapa usije ukafuata kweli ya maandiko, ufuate kweli ya nini? Ya neno. Umeshaambiwa hizi kuta nne ni nani na nani, iko magharibi, mashariki, kusini na kaskazini, si ndio? Haya, sasa ngoja nikuonyeshe mambo yaliyoko pale. Kwanza 18. Na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa ya yaspi, na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi mfano wa kioo safi. Na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, wa pili yakuti samawi, wa tatu kelikedoni, na wa nne sumradi, wa tano sardoniki, na wa sita akiki, wa saba kristolito, wa nane zabarajadi, wa kenda yakuti ya manjano, wa 10 krisopraso, wa 11 hayakintho, wa 12 methisto. Sasa ukisoma hapa utakuta kuna aina 12, no, aina nyingi ya madini